Good morning. Unabii Dunia. Unabii Dunia. Jumapili ya Unabii wa Dunia, Mei 9 mwaka 2021. Unabii wa Dunia anaombea Israeli Jumatatu. Nimeona mashambulizi ya roketi na anaombea katika jina la Yesu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vifo na majeruhi vyaongezeka Gaza na Israel, huku nchi mbalimbali duniani wakisihi eneo hilo kuwepo na utulivu. Mataifa kote duniani yameomba utulivu kurejea baada ya siku kadhaa za ghasia kugeuka kuwa mashambulio ya kulipiza kisasi kati ya Israel na Palestina. Mashambulio ya anga yanaendelea Gaza leo usiku. Jengo la ghorofa 13 limeshambuliwa kwa makombora kisha likaporomoka. Ripoti zinasema kuwa watu waliokuwa ndani waliagizwa kuondoka kabla ya shambulio hilo. Nako Israel, raia wawili wameuawa katika mji wa kusini wa Ashkelon huku mashambulio ya roketi yakiendelea kutoka Gaza. Wizara ya afya ya Gaza inasema watu 26 wakiwemo watoto wameuawa katika mashambulio ya anga kutoka Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kuwa ataongeza mashambulio dhidi ya Hamas huko Gaza. Mashambulio haya yanajiri baada ya vurugu katika miji ya Jerusalem. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu hali hii. Esther Kahumbi anaarifu.
Haya ndiyo yalikuwa majibu ya Israel kwa Gaza baada ya roketi kurushwa zikilenga Jerusalem. Na leo asubuhi, baada ya mashambulio kadhaa ya anga, watu wameachwa tena kuanza maisha upya. Jeshi la Israel linasema linalenga wanamgambo.
العمارة من ورا مدمرة.
Jengo hili liliharibiwa upande wa nyuma, anasema Ibrahim. Mama na mwanaye waliuawa. Wakati huo huo, mashambulio ya roketi yanaendelea kusini mwa Israel. Hamas imeahidi kufanya maisha kuwa magumu kwa wakazi wanaoishi hapo. Katika mji wa Ashkelon, wakazi wanatafuta pa kujikinga. Baadhi walijeruhiwa wakati jengo hili lilipopigwa kwa roketi. Ni baadhi ya majengo ya zamani ambayo hayana maeneo ya kujikinga kutokana na mabomu.
Karibu saa 11 alfajiri tuliamshwa na sauti za ving'ora. Tukajificha kwenye kabati kwa sababu hakuna eneo salama ndani ya nyumba. Kulikuwa na mlipuko mkubwa. Sijawahi kusikia kitu kama hicho tena.
Mashambulio haya yalianza baada ya siku kadhaa za vurugu kati ya Wapalestina na polisi wa Israel katika msikiti wa Al-Aqsa, eneo mjini Jerusalem linalozozaniwa zaidi, ni patakatifu kwa Waislamu na Wayahudi vilevile. Kumekuwa na shinikizo za kimataifa kwa pande zote kujizuia, lakini kwa sasa hali bado ni tete, huku nyumba zaidi nchini Israel zikipigwa kwa roketi. Na upande wa Gaza, mazishi ya kijana huyu aliyeuawa usiku wa kuamkia leo. Pande zote zinajiandaa kwa vita vya muda mrefu. Esther Kahumbi, BBC.